Halafu mzazi wa soka taifa au Tanzania, yeye anabaki na fedha za vilabu ambazo vilabu wamevuja jasho kwa ajili ya kuzipata. Hii hali ni hatari sana katika ukuaji wa soka la Tanzania.
Wilbard, nafahamu unafahamu msingi wa sakata hili ni mchezo wa dabi kwa maana ya kuahirishwa kwa mchezo namba 184 na Yanga, pamoja na kwamba tumeshuhudia madai yao ya msingi kwa hizi siku mbili zilizopita, kwa maana yale manne ili mpira uchezwe, lakini baada ya hapo yanaibuka mengine, mara tunadai misimu mitatu, mara hatuchezi fainali CRDB. Unadhani hii maana yake ni nini? Kwa sababu unaona kama vile Yanga wanakuwa na yani wanakuwa na mambo mengi yani kwa wakati mmoja, ili hali jambo lilokuwepo mezani ni moja tu la mchezo wa dabi. Kwa nini haya mengine yote yanaibuka wakati huu? Kwa nini hatukusikia hapo kabla wakizungumza kuhusiana na madai yao ya NBC lakini na mambo mengine kama hayo?
Nikupaswa labda unapaswa kuelewa kitu kimoja kwamba kuna wakati Waswahili ama wasomi husema funika kombe mwanaharamu apite, lakini unapolifunika kombe mara nyingi inafika mahali inabidi watu waelewe kuna nini nyuma ya pazia. Klabu kama nimetoka kusema hapo awali, klabu zinaendeshwa kwa fedha nyingi. Hata hizi prizes ambazo vilabu vinavipata baada ya mashindano wakati mwingine hazitoshi katika uendeshaji wa klabu. Sasa kwa nini kile kidogo ambacho kinapatikanika still viongozi wanaendelea kuving'ang'ania na kubaki nazo? Huu ndo tunaona ni hali ya kama uhujumu wa hizi klabu ambazo zinaendelea ndani ya taifa letu. Huu ni uhujumu ukisukwa kisawasawa, huu ni uhujumu kwa klabu, kwa sababu hizi klabu ni klabu za umma, sio klabu za mataasisi. Yanga na Simba ni klabu za umma, ni klabu za wanachama ambao ni raia. Sasa serikali inatakiwa iangalie hapa, kwa nini hawa watu wamepewa pesa zao za ushindi lakini hawapewi? Umeona? Lakini kurudi pale pale unaposema kwamba ishu kubwa ilikuwa ni dabi, still dabi imeendelea kwamba hatuchezi mpaka masuala yetu yapatiwe ufumbuzi. Kwa hiyo sakata la kwamba hatuchezi liko pale pale, lakini tumeenda kuongeza kwamba pia hatutacheza na dabi na sorry na fainali ya CRDB Confederation mpaka pesa iingie katika akaunti za Yanga. Huo ndio ukweli, na bado sio hayo tu yanabaki hivyo. Ukimsikiliza ex-com wa Yanga ndugu yetu Alex Ngai amesema bado, yani wakiendelea kufanya vitu vya ajabu tutafunua mengi zaidi ya hayo. Wao bado sakata ni nzito. Sisi tunachokitaka kwa sasa ni hawa mabwana waondoke kwa sababu ya ufisadi uliokaa ndani au unaozunguka mpira wa Tanzania.
Yani Wilbard, mimi binafsi nimekuelewa na naamini anayetusikiliza pia ametuelewa. Yani mimi nilikuwa nasema kwamba sasa pamoja na hayo, yani waya yanaibuka sasa hivi Wilbard, yani kwa nini? Ni kweli tumefunika kombe, lakini kwa nini leo tunadai kuhusu mchezo namba 184 alafu inaibuka tena hoja ya CRDB mara NBC?
Pasco, labda nikuulize vizuri, usitake kututoa kwenye reli. Kwani makosa yana muda maalum ya kufunguliwa? Labda nikuulize wewe, makosa yana muda maalum ya kufunguliwa?
Yani tunashangaa kwa nini haikuwa kwa wakati huo.
Ndio wakati, yani hii ni movement brother, yani hii ni movement. Wana Yanga wanapaswa waelewe hii ni movement. Klabu yetu imeonewa vya kutosha. Hii ni movement, na hii movement haitaishia hapa. Yani hii movement itakuwa kubwa kuliko jinsi watu wanavyoifikiria. Ni lazima sasa watu wa TFF, bodi ya ligi wakubali kuchutama. Yani tunasema sisi wasomi tuna kauli tunasema msomi anapovuliwa nguo anatakiwa kuchutama, sio kusimama. Watu wataendelea kuangalia utupu wake. Hii Karia amepiga sarakasi ya kunata ukutani wakati amevaa msuli brother. Hii hali ni mbaya, Yanga tumeamua.
Sasa hapa shida ni Karia, ni bodi ya ligi au ni TFF?
Karia must go bro.
Yeye amekosa nini? Yeye sio bodi ya ligi.
Yeye ni mkuu pale TFF kaka. Ili sakata, mtu ambaye anainjinia kila kitu ni sauti ya mwisho katika soka. Pesa zinapokuja zinapotakiwa kwenye vilabu vyake, pamoja na kwamba accounting officer ni Wilfred Kidao, lakini sauti ya mkubwa ikitoka, ndio maana fedha hazitoki. Lakini katika hali ya kushangaza, nisikilize, katika hali ya kushangaza, kabla hata taarifa ya bodi ya ligi ya TFF haijatoka kuhusiana na swala.
Hiyo ilikuwaje? Tayari ilishatoka kauli ya ndugu yetu Karia kwamba Yanga inadaiwa, halafu ndo inakuja kufuata taarifa ya TFF, wakati yeye sio msemaji wa TFF. Sawa, ni msemaji kwa maana ya cheo chake ni kikubwa, lakini alishaonyesha moja kwa moja kwamba moja kwa moja Yanga inadaiwa, Yanga tunakata pesa zao kupitia zawadi wanazozipata. Hakuna kitu kama hicho bro katika akaunti.
Lakini mnadhani ni rahisi hicho ambacho mnakitaka kufanyika, Wilbard?
Yes, ni rahisi kwa sababu kama tunadai lazima tutapewa pesa zetu. Kama tunadai lazima tutapewa pesa zetu, na madai mengine kama hawatayatimiza si hatuchezi. Sasa si tulichokitaka sisi tunakitimiza.
Kwa hiyo sasa
Kwani utimizaji unataka uwe katika upande gani?
ninaona kama madai yenu ni mazito.
Sisi tukisikiliza Pasco, sisi tukipewa pesa zetu za CRDB, kwa sababu tayari CRDB anasema ashapeleka pesa TFF. Sasa kama CRDB ameshapeleka pesa TFF moja kwa moja, TFF sisi ndo tunamdai pesa zetu. TFF watapaswa kuleta pesa zetu. Na mimi nikueleze, unajua Tanzania inaanza kuwa na wasomi ambao wanatushtua akili zao. Mtu anaandika barua ya TFF, anaandika barua, yeye ndo anakuwa claimed kwamba pesa zetu hajatoa. Yeye anasema alizikata. Sikiliza kwa makini hapo, alizikata kwenye faili mbalimbali za klabu ya Yanga na faili mbalimbali za klabu ya Yanga, alafu unarudi hapo hapo unamwambia mhasibu wa Yanga aje na document. Sasa mhasibu atakuja wapi na document wakati wewe hujamwandikia document ya